Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu Waislamu. Ayuha nnas, aziwaj, annikah, ndoa, ayuha nnas, ni jambo zuri na ni jambo kubwa na ni jambo zito katika umri wa mwanadamu. Ndoa, ndoa vijana, ndoa. Mwenye kuoa laqad ahraza nisfa dinihi. Watukufu Waislamu, ndoa, mwenye kuoa ametimiza nusu ya dini na amche Mwenyezi Mungu nusu iliyobaki. Ndoa vijana, watukufu Waislamu, ndoa ni jambo zuri ambalo linakupa raha ya mwili, raha ya kinafsi, utulivu wa moyo. Watukufu Waislamu, ndoa ni tamu. Ndoa maana yake umepata msaidizi ndani ya nyumba wa kushauriana naye kifikra na kimawazo. Ndoa maana yake umepata mtu ambaye utajenga naye familia, baadaye hiyo familia itakuombea dua utakapofariki na utakapoenda mbele ya haki. Ndoa, watukufu Waislamu. Nitataja mambo ambayo yanasababisha ndoa zetu za sasa hivi kuvunjika haraka na kupeana talaka haraka. Kitu cha kwanza, watukufu Waislamu, ni usafi. Usafi ndiyo jambo ambalo linaleta utata katika ndoa zetu. Unampata mwanamke kuanzia asubuhi mpaka usiku. Asubuhi anaagana na mumewe mpaka usiku mumewe anarudi amevaa dera, hajaoga, dera hilo hilo kakaangia samaki, dera hilo hilo kafulia nguo za mtoto alizojisaidia, dera hilo hilo kaenda kukata kuni au kapika jikoni, dera hilo hilo amekaa na wenzie kusukwa, dera hilo hilo kila kitu, dera hilo hilo, hajaoga mpaka jioni. Jioni mwanaume anarudi kutoka kazini, amechoka, anahitaji raha ya nafsi, anakutana na harufu ya mwili ya mkewe. Watukufu Islam, ndoa itaendelea? Hichi ni kitu ambacho kinasababisha kuchokana katika ndoa, ataab, kuchoka, kuchokana katika ndoa, kupeana talaka, usafi. Mwanaume anarudi kazini, anakuta vyombo vimejaa ukoko ndani ya nyumba, nyumba ni chafu, kitanda hakijatandikwa, mazingira sio mazuri. Usafi ni jambo ambalo linasababisha kuchokana ndani ya ndoa, linasababisha kuachana ndani ya ndoa, mwanaume kutafuta mwanamke mwingine. Usafi. Raha iliyoje mwanamke, umeamka asubuhi, umejipara kwa ajili ya mumeo. Mumeo anaamka anakutana na sura nyingine tofauti ya yule mkewe wa jana. Umejipara, umejiweka malipu kiki yale, malipustiki, malipukiki, malipustiki mnaita yale, umejiweka mawanja, umependeza kwa ajili ya mumeo. Siku hizi mabinti na wakina mama wanapendeza siku ya harusi mpaka ya harusi. Siku hizi mabinti wanapendeza kuwaonyesha watu wa nje. Mwanamke anapendeza kwa ajili ya mumewe. Mwanamke anavaa nguo nzuri kwa ajili ya mumewe. Usafi ndio jambo ambalo linapelekea msichokane katika ndoa. Usafi, watukufu wa Islamu. Kitu chengine kinasababisha msichokane katika ndoa ni neno nakupenda, la ilaha illallah, nakupenda mke wangu, nakupenda mume wangu. Neno hilo umelianza toka kipindi mpo wa chumba mpaka mmeingia katika ndoa. Neno hilo lipo, uhibbuki ya zaujati, nakupenda ewe mke wangu. Qalbi, moyo wangu mimi, yartajifu, unatetemeka, hinama araki, wakati ambapo ninakuona. Maneno mazuri kumwambia mkeo. Maneno, mwanamke anahitaji upole, utulivu, busara, heshima. Mwanamke atakuchoka ewe kijana kama una maneno machafu kwenye kinywa chako. Ukiamka wewe una kazi ya kumgombesha mkeo, ukilala umemgombesha mkeo, umempiga mkeo, hata kuchoka? Lazima mtachokana. Kitu Chengine ambacho kinasababisha ndoa kubaki na kuto kuchokana ni neno msamaha. Ukitambua uliyemuoa ni mkosefu na aliyekuoa pia ni mkosefu. Mume wangu nisamehe, mke wangu nisamehe. Raha iliyoje! Sio huyu ana kibri na huyu ana kibri, mtachokana. Watukufu Islam, ni vitu vingi ambavyo vinasababisha ndoa ilegeelegee, ndoa isiwe na nguvu. Lakini ukiyafuata haya mambo ambayo tumeyataja matatu na mengine yapo kibao, utaipata ndoa yako inakuwa na afya, ndoa yako inakuwa na nguvu. Watukufu Islam, hakika ya ndoa ni jambo kubwa na zuri sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ambao hatujaoa atujalie tuoe, walhamdulillahi rabbil alamin.